Habari za hapo studio?
Hapa studio ni salama kabisa, tunakuhofia wewe tangu tulipozungumza pale jana.
Namshukuru Mungu, Wasukuma na Wanyamwezi wananitisha, wanaambia sisi atakufika wewe, lakini hapana, Mungu amenisitiri, niko salama kabisa.
Tunashukuru sana kamanda, tupitishe katika hali ya ulinzi katika mkoa wa Tabora ikoje kwa siku ya leo?
Kwa ujumla hali ya ulinzi na usalama kwa mkoa mzima wa Tabora kumekucha salama. Kumekucha salama kabisa, hakuna tukio kubwa. Hata yale matukio ya hapa na pale yaliyokuwa yamejitokeza ya wizi wa simu tunaendelea kuyadhibiti, operation zinaendelea kali kabisa, kuwakamata, kuwabaini, na ile imetusaidia sana. Wananchi wanatoa taarifa kwamba hali ni shwari, lakini pia na mimi vitabu vyangu kwa mkoa mzima wa Tabora inasema hali ni shwari. Kubwa sasa hivi ni ugonjwa wa corona.
Ndio.
Ugonjwa wa corona tumeanza operation kwanza za level city, lakini pili, kuanzia leo toa maelekezo ambayo nimeyasimamia na yametekelezwa. Hakuna mtu kuingia stendi bila kuvaa barakoa, lakini hakuna mtu kuingia kwenye basi bila kuvaa barakoa. Lakini pia tumewaelekeza wenye mabasi wahakikishe wanaweka vitakasa mikono kila wakati na wawe wanavifikisha kwa wananchi. Labda kwa kupitia uwanja huu ni wasihi tu wananchi ambao watakuwa ni wasafiri kwenye mabasi, pale lile basi ambalo litakuwa halifuati sheria kwa kuongeza abiria baada ya ukaguzi, maana tunaweza tukafanya ukaguzi tukimaliza wao wataongeza abiria huko mbele ya safari. Wasisite kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria, hasa jeshi la polisi, ili dereva na konda wake wa hilo basi husika waweze kuchukuliwa hatua. Kipindi hiki ni kigumu, kwa hiyo wananchi lazima wawe vumilivu, lakini lazima tuishi kwa kufuata miongozo inayotolewa na serikali na wataalamu wetu wa afya.
Unamhakikishaje huyu mtoa taarifa? Maanake wakati mwingine anaweza kutoa taarifa, wakija kugundua inawezekana safari yake ikawa ina mashaka.
Kwa kweli kwa sasa hivi hilo halipo, kwa sababu wananchi wenyewe watakuwa mashahidi. Wananchi wengi sana wananipa taarifa kwenye mabasi, kwenye malori, kwenye jamii kwa ujumla, na swala la kuvuja kwa taarifa huwa halipo. Tumekamata juzi mirungi tu, lakini ni kwa taarifa ya mwananchi aliyekuwa humo ndani ya basi, lakini hawakujua nani alitoa taarifa. Kwa hiyo kwa hilo nawahakikishia wananchi kwamba anaweza kutuma tu message, kamanda, niko kwenye basi fulani, kuna kitu fulani. Wananchi wanatoa sana taarifa kwenye mabasi na wanatusaidia sana sana sana, na hawawezi kushushwa, na kwa sababu taarifa haivuji.
Sawa. Kumekuwepo na bodaboda wameanzisha, ama naweza kusema na yenyewe inawezekana mmeshiriki, viakisi mwanga, vile vikoti ambavyo vinasaidia kwamba mtu kuweza kumtambua huyu ni fulani na fulani. Kama jeshi la polisi, labda mkono wenu hapa ni nini hasa?
Sisi kutokana na matukio yale ya watu kuporwa kwa kutumia pikipiki, kwa hiyo tukafanya mkutano mkubwa wa waendesha pikipiki wote, kwanza kuwaeleza sheria za usalama barabarani, lakini wao kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Na katika hayo mawazo mengi yalitolewa ili kuweza kutambuana sasa nani wa halali na nani wasio halali, ili wale wasio halali waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu tulifanya ile operation, pikipiki nyingi zilikamatwa na kesi ziko kwa wanasheria, ni wengine wanasubiria kwenda mahakamani, wengine tayari tumeshawapeleka mahakamani. Sasa kwa sababu ya tukio hilo, basi kati ya mikakati iliyowekwa mojawapo ikiwepo ni hilo na mingine mingi, kwa sababu kubwa ni kulindana, lakini kubwa ni kuwalinda wateja ambao wao bodaboda wanawabeba, mwisho wa siku kumbe baadhi yao ni wabaya, wanafanya uhalifu. Kwa hiyo ni mkono wa jeshi la polisi huko moja kwa moja kwenye hilo.
Shukrani kamanda. Tuwakumbushe ama wakumbushe basi wanatabora nambari yako ili waendelee kukupatia taarifa hasa hizi za kujaza magari, maana zikiondoka hapo gari zinakuwa ziko level city. Kifika mbele kidogo kuna abiria wamewekwa pale.
Sahihi kabisa. Nambari yangu ya simu ni 0715 00 9961. Nawashukuru sana wanatabora kwa taarifa wanazonipa mbalimbali za uhalifu.
Lakini pia wananipa taarifa za uadilifu wa askari wangu ambao mimi inanisaidia kusimamia vizuri swala zima la maadili ya askari polisi. Nawapongeza sana na washukuru sana wanatabora, na wasisite kuendelea kunipa taarifa. Nawashukuru CGFM kwa dakika hizi 5 ambapo mnanipa fursa ya kuongea na wananchi wa Tabora. Nawashukuru na nawatakia kila la heri.
Shukrani kamanda, tukutakie majukumu mema.
Asante sana.